Yote katika tashwishi inauliza, ni ujumbe gani walio nao watu hawa leo?
Ujumbe ulio kwa watu wa NGBF leo ni Hope for Africa, yaani tumaini kwa Afrika. Kampeni ambayo imezinduliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 6, siku ya uhitimishaji wa kambi la huduma za vijana NGBF huko Kizumbi, Shinyanga, ikiongozwa na Mchungaji Enoch Mara Sando ambaye ni mwenyekiti wa NGBF, akiwa na mkurugenzi wa huduma binafsi Mchungaji Khalid Sadiki bin Juma, ambaye alipofikiwa alikuwa na haya ya kusema.
Tunamshukuru Mungu hapa Nyanza Gold Belt Field. Mimi ninayoongea naitwa Mchungaji Khalid Sadiki Juma, mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi katika jimbo hili dogo la Ukanda wa Dhahabu. Na siku ya leo tumekuwa na programu ya pekee sana katika kukabili mpango mzima wa uinjilisti. Utume ndio ajenda yetu kuu, na tunaamini ya kwamba kuzaa kiroho hakuna uzazi wa mpango. Na katika mpango huu ambao tunaendelea nao wa Impact 2023 2025 kwa lengo la kuweza kuwafanya waumini kuwa mara mbili ama maradufu. Na hivyo basi hapa Shinyanga leo tumeweza kuzindua mpango wa mahubiri yanayokwenda kwa Hope for Africa ambayo yataanza kule Nairobi mwezi wa 9 hivi. Lakini sisi tumesema tutaanza tarehe 27 mwezi wa 8 ili tuweze kukabili mpango huu kwa majuma mawili. Ukweli ni kwamba tunaamini vijana wana nguvu. Na ieleweke kwamba Yesu Kristo alizaliwa katika idara ya vijana na akafa akiwa katika idara ya vijana na akaenda mbinguni akiwa katika idara ya vijana. Yesu Kristo hakufikisha miaka 40 katika maisha yake, na hivyo chini ya miaka hiyo 35 Yesu Kristo aliweza kufanya miujiza yote pamoja na huduma ya ukombozi katika kuuvaa mwili. Hivyo kijana ana nguvu kubwa ya kumhubiri kijana mwenzake Yesu Kristo. Na hivyo basi tumeweza kuzindua mahubiri haya ya Hope for Africa, na kwa neema ya Mungu vijana wakiingia kazini watafanya vizuri. Sisi tuko tayari kwenda NGBF pamoja na Mungu, tunaamini hamna kizuizi.
Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ni mtume nani? Nani atakwenda kwa ajili yetu? Vijana wote? Je, vijana wa NGBF mtakwenda na ujumbe gani? Ya mwisho, kampeni hii ya Hope for Africa inayokwenda kuruka kutokea kule Nairobi kuanzia tarehe 27 katika jimbo letu mpaka Septemba 16 mwaka huu. Kampeni hii imezinduliwa rasmi kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Hope for Africa.
Hope for Africa. Hope for Africa. Hope for Africa.
Ujumbe ni Hope for Africa, yani tumaini kwa Afrika. Kutoka NGBF ni mimi Priscilla Salu wa Hope Channel Tanzania.